Guys, CCTV video ya Utumishi Girls ambapo inaoneshana watoto waliweza kuchoma shule. Wazazi wameweza kushtaki hii shule na kuuliza kwa nini kulikuwa na CCTV ambayo inamulika dormitory wakati these particular kids were doing all these particular stuffs. Na kitu ingine ambayo imeweza kujitokeza ni venye wazazi wameanza kudefend watoto wao, wakaanza kusema, "Oh, hiyo video ni AI, mtoto wangu hawezi kuwa involved na kuchoma shule." Otherwise, ile video inaendelea kuonyesha venye watoto waliweza kuingia in cube 11, wakaweza kujadiliana kiasi kiasi, then wakaenda wakashikanisha mattresses, wakatumia mafuta taa, wakamwagia, alafu wakachoma, alafu wakaenda huko nje wakafunga milango ya dormitory. Ndio unaona watoto wakati wanaenda kutoka wana struggle kutoka nje. Kama umeweza kuona the original CCTV footage ambayo haijawekwa ile blur, na the reason imeweza kuwekwa hizo blur ni because privacy ya watoto lazima ishughulikiwe before ufanye kitu ingine yoyote. Hata mimi nikiweza kuwapostia saa hii, mnaona siwezi wapostia the original video, lazima niweke ambao imewekwa into blurs, yani hizo circles, mahali ambapo huwezi identify huu ni mtoto mgani na huu ni mgani. The reason they are doing that is to protect these particular children. Although wali behave kaa terrorist, lazima wakuwe protected so that wakienda kuserve ile time yao period, kaa itakuwa 20 years, because this is underage kids na hii ni form of arson. Walichomea wenzao wakiwa wanajua. Hii ni ujinga sana because unachoma watoto wengine wakiwa dormitory. Na pia kuna CCTV footage side nyingine ambayo haijaonyesha. And the reason haijaonyesha is because of the privacy of the kids. But kuna ingine pia inaonyeshana venye watoto walijaribu kufungua mlango, kumbe hii mlango ilikuwa imefungwa. Na hapo ndipo palipatikana miili tisa. Miili tisa. Nataka uunderline hapo tisa. So hii miili tisa ilipatikana hapo because watoto walijaribu kufungua mlango ikashindikana. Na ile side hao watoto washenzi walikuwa wamewasha moto ni karibu na ile mlango ya kutokelezea huko. So wakati moto ilikuwa mingi hungeweza kupita. Hawangeweza kuruka kwa madirisha because madirisha zilikuwa na grill ya chuma, na kuna watoto wawili ambao waliweza kuruka but wote waliweza kuvunjika shingo na mmoja akaweza kupasuka kichwa. So it is somehow very, very bad situation. Ukiweza iangalia, it's quite terrible. Ni kitu ambayo hata wewe mwenyewe unasema hii siwezi taka kuwa nikionyesha walimwengu. So that is the reason why the CCTV footage haijaweza kuonyeshwa to the ordinary people. But the most interesting thing ni hii, sikiza hapa. So guys, out of all these particular things, nimeweza kuchukua complaint kadhaa na nataka kujibu maswali. Kuna mtu ameuliza kwa nini kwa dormitory kuna CCTV ambayo inamulika watoto wakifanya all these particular kind of things. Ngoja kwanza nikuambie, wewe akili yako venye ina function ni tofauti because wewe kwa akili yako usha register that wale watu huanga wanaangalia hii CCTV footage wanakuanga wanaume. CCTV zote za dormitory zinakuanga zinaonekana na matron. Matron ye huanga anaziangalia. Na the reason CCTV inakuanga kwa dormitory because kuna kuanga na a lot of incidences zenye huwezi explain. Ukijaribu kuuliza watoto huwezi elewa. Alafu kitu ingine, kuna kitu inaitangwa bullying. Watu wanakuanga bullied so much at the dormitories. So for you to prevent that, lazima uweke CCTV footage for you to be watching what has been happening inside the dormitories. Kitu ingine, in case of these incidences, sasa hapa unajua sasa tungekuja kuambiwa ni moto ya stima na justice ya wale watoto walichomeka haingewahi patikana. Hatungejua hata criminals wenye walienda wakajadili. So mwache kucomplain na mwache ushamba. A lot of people who are asking those particular questions, majority of them waliendanga day school, hawakuenda boarding school. Because kama ulienda boarding school, hiyo swali na unauliza, at least wewe ni dwanzi na wewe ni fala. Because you understand the scenarios zenye huanga zina happen pale kwa boarding school. So Kuna wazazi wameenda up to the court to challenge this particular matter, na mi naona as parents who are supporting terrorists, because kama unaweza toka hapa uende kwa koti uchallenge hiyo CCTV footage useme haikuwa inafaa kuwa hapo, wewe ni kaa unaanza kusupport murderers, unaenda kusupport vitu ambazo sipo. Alafu kitu ingine, you don't understand women. Hiyo sorry kwanza, in fact nikiona mwanamke ni yeye anauliza kwa comment section ati why is the CCTV happening in the dormitory? Sasa what do you think? What is this particular thing that unaita privacy? Because hatujaipata incident ambapo CCTV footage kaa hiyo ambayo inaonyeshana kwa bathrooms. Hiyo hakuna. Hakuna yenye inaonyeshana kwa bathrooms, and the ladies are okay with it. Wale wako kwa shule, they are so much okay with it. They are comfortable wakati hiyo CCTV iko hapo, because wao huanga wanaona a guardian angel. Nyinyi mnaona kamera ambayo ina expose sijui nini, akili yenu, yani akili yenu imechafuka. But wasichana wakiwa into the dormitories, especially the form ones, wanaangalia hiyo CCTV footage, wanaona a guardian angel, a person who is protecting them from whatever bad thing are going to happen. Why ukuje ulize swali kaa hiyo in this particular matter, and it is quite sensitive? Kitu ingine, although wale watoto walichoma wale wengine, walichoma dormitory wakichomea walikuwa na nia ya kumalizia hao wengine kwa dormitory. The reason nasema hivyo is because walichoma pale kwa mlango. Do you know how terrible it is? Kuchoma pale kwa mlango. Of all the peoples, of all the places zenye wanaweza tu kuchoma, walichagua pale kwa mlango ya kutokelezea, the exit door. Hiyo ndio walichoma. My guys, it is quite sad. Watoto tisa, nimeangalia the footage ambao sijaruhusiwa kupost on social media, but Citizen wakipost, I will post maybe one day, one time, but I don't think I'm ready because watu watakuwa traumatized wakiona those particular images venye watoto tisa walichomeka kuanzia nywele, uniform ikashika moto. It was painful to watch the way they were shouting, other collapsing. Ni mbaya. Alafu unajua saa kuna hiyo moshi, venye moshi inakuja ina cover the CCTV footage, tunakosa kuona tena, inakuacha na imagination ingine mbaya sana, deadly. Kuna mtu tena amechallenge hiyo CCTV footage akasema ni AI. The reason wewe unasema hiyo CCTV footage ni AI because hujawahi kuwa na CCTV kwako. Let me explain this. Huh? Hiyo CCTV kuna watu wanasema ina change mahali. Hiyo CCTV mumeonyeshwa imerukaruka, ukiangalia timestamp imerukaruka. Na kuna place ili change color. Because wakati moto iliwaka, iliacha kukua night vision, ikaanza kuona the real HD. Kamera usiku huanga inaona black and white because inaona kwa giza, na ukiona kamera inaweza ona kwa giza, that is a superior camera, which it was. Kitu ingine to notice hapo, so that nijibu wale wote ambao walikuwa wanauliza maswali zingine za kifala na zingine nzuri. What will happen to those particular children? Watoto juu tumeona watoto sita kwa hiyo video, wengine wanasema ni saba, ni sita ambao wanaonekana vizuri na wameweza kuwa identified. Sasa kuna kitu nilikuwa kama mimi ningekuwa CS ningefanya, ningechukua hawa watoto wote walichoma dormitory because wanaenda prison, wacha wabaki na hiyo trauma, waone chenye walifanyia wenzao. Ni vizuri waone the results. Ha? Niwabebe niwapeleke kwenye mochari, niwaonyeshe one person after the other, na niwaambie, niwaulize, are you proud Of your actions, because mulichomea wengine wenu kwa dormitory. Yaani mulichukua kiberiti mukawasha, mukachoma. Kuna mtu ameuliza kiberiti ilitoka wapi? Na shule moto huanga haiwashwi. Yeah, yes, shule moto huanga hata hakunanga viberiti because moto haijai zima kwa shule nyingi. Watoto huanga wanabeba viberiti, wanabeba madre za kuvuta. Na huanga zinawekwa inside the pads. Sanitary pads. Hapo ndani zinafungwa vizuri alafu zinasiriwa. Kuna kiberiti na kuna bengi. See you.